SamMisago Sports nayo story kumuhusu legendari wa soka raia wa Brazil, namzungumzia Ronaldinho Gaucho ambaye alikabiliwa na kesi ya kukutwa na hati ya kusafiria ambayo ilikuwa ni feki ikimwonyesha yeye ni raia wa Paraguay, wakati sivyo hivyo. Ronaldinho Gaucho ni raia wa Brazil, alizaliwa Porto Alegre. Bana, baada ya hapo sasa Ronaldinho Gaucho alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela huku akishindwa kupata dhamana. Ikawa ni ngumu kweli kupata dhamana kwa Ronaldinho Gaucho pamoja na kaka yake huyu ambaye wote walikamatwa kuwa na pasipoti feki. Lakini baada ya hapo sasa zikaja kusambaa story kwamba Lionel Messi La Pulga ameshaandaa mawakili ili kuweza kuhakikisha kwamba anamtoa Ronaldinho Gaucho gerezani. Lakini pia Ronaldinho ni mmoja kati ya mtu ambaye anaonekana kuenjoy maisha pia akiwa huko huko gerezani na kupata zile nafasi tofauti tofauti ambazo wafunga wengine walikuwa hawazipati. Lakini taarifa njema kutoka kwake ni kwamba rasmi Ronaldinho Gaucho amefanikiwa kupata dhamana. Bana, baada ya kukaa gerezani takriban siku 32, Ronaldinho Gaucho amefanikiwa kupata dhamana, yeye pamoja na kaka yake. Bana, waliingia nchini Paraguay kinyume cha sheria ambapo walikutwa na passport fake, lakini hawakufanikiwa kupata dhamana hapo awali, na sasa hivi wamefanikiwa kupata dhamana hiyo, lakini imegharimu dola za Kimarekani takriban milioni 1.6 licha ya awali kuhukumiwa kifungo hicho cha miezi 6. Bwana, hii ni taarifa njema kutoka kwa Ronaldinho Gaucho pamoja na kaka yake baada ya kufanikiwa kupata dhamana, lakini pia ikumbuke kwamba wataendelea kusalia huko huko nchini Paraguay ili kuweza kuhakikisha kwamba nini ambacho kinafuata. Wataendelea kusalia huko huko Paraguay, lakini pia chini ya ulinzi mkali kabisa. Lakini habari njema kwao, wamefanikiwa kupata dhamana na kutoka huko gerezani Paraguay kwa kukaa takriban siku 32. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Asante sana kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. We out yo.